Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linajikita kuzungumzia kwa mara nyingine namna serikali ilivyoanza kuchukua hatua za kukabiliana na ubovu wa barabara katika kata ya Uleling'ombe wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Fuatana nami Benedict Msungu. Wananchi katika kata ya Uleling'ombe wilayani Kilosa mkoani Morogoro wamepata matumaini mapya ya unafuu wa usafirishaji baada ya serikali kupitia wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kuahidi kuanza ujenzi wa barabara hiyo. Hatua hii inafuata baada ya ripoti ya hivi karibuni iliyochapishwa na Daily News Digital kuhusu adha ya barabara katika eneo hilo. Wakazi hao wa Uleling'ombe waliomba serikali kutengeneza barabara hiyo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao pamoja na kuzifikia huduma nyingine za msingi. Meneja wa TARURA mkoa wa Morogoro, Mhandisi Emmanuel Ndiamkama, alithibitisha kuanza kwa ujenzi wa barabara hiyo na kueleza umuhimu wake.
Barabara nimeiona, si ndio? Ni mbaya. Tumetembea kwa wastani wa kilomita 5 kwa saa, nilikuwa naangalia. Na sisi barabara zetu kama hizi tunataka tutembee kuanzia kilomita 60 kwa saa ili tuweze kuwahi, kwa sababu muda ni pesa, muda ni maendeleo. Ukipoteza muda unapoteza vyote. Kwa hiyo barabara hii haiko kwenye hali nzuri, inatakiwa itengenezwe.
Na hapa akatoa ahadi ya serikali kwa wananchi.
Kimsingi wiki ijayo watu watakuja, watakaa kama siku 3, kundi la watu 8. Tunao wataalamu wa aina mbalimbali, wataalamu wa udongo, wataalamu wa kusanifu madaraja, wataalamu wa kusanifu barabara. Tutakuwa nao kama nilivyowaambia kuwa wamemaliza wilaya zile 3, wanakuja mpaka ni mkoa mzima, na hapo Uleling'ombe watakuja. Tumeongea na mtendaji, amesema atakuwa sehemu ya makazi hapa ipo, siku 3 wataweza kuwa kukaa, watasanifu na kumaliza. Sasa baadaye kisha pata hizo gharama ambazo sasa hivi tuna gharama za awali, ambazo gharama za awali ni tunahitaji kama bilioni 2.5, lakini tutazitafiti zaidi kujua gharama halisi zinazohitajika ili utekelezaji uweze kuanza na wananchi muweze kufurahia shughuli zenu za kukuza uchumi, muweze kusafirisha mazao yenu, muweze kusafiri kutoka eneo moja au jingine bila kupata bughudha, bila kupata changamoto zozote zile. Kwa hiyo niweke sawa kama ilivyotokea kwenye vyombo vya habari kwa wananchi wametelekezwa, kwamba serikali yenu muiamini. Ninawapenda na serikali ya mama yetu Samia iko kazini. Tuko hapa kufanya kazi kuhakikisha tunawafikia. Na ndio kauli mbiu yetu TARURA. Nasema ni kufika tusikofika. Tunafika sehemu ambayo haijawahi kufikika. Kijaribu kuangalia maeneo mengine nafikiri mmeshazunguka. Tunajitahidi kufika maeneo yasiyofikika kwa kuondoa vikwazo katika barabara ambavyo ni mito inapitika. Kwa hiyo mito kama ile ambayo mto wetu ule tuliouona ambao unaleta changamoto utaweza kupitika na barabara itaweza kujengwa kwa viwango stahiki ili iweze kusaidia shughuli za usafiri na usafirishaji.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Wakazi wa eneo hilo wamepokea habari hii kwa furaha kubwa na wanatarajia kuona matokeo chanya katika maisha yao ya kila siku.
Wananchi wa Uleling'ombe walijisikia kwamba uhuru huu ni wa bendera, sio uhuru sahihi kwa watu wa Uleling'ombe. Adha zinazopatikana kwenye kata ya Uleling'ombe hazilinganishwi na kata zingine, hususani kata tulizopakana nazo ni za wilaya ya Mpwapwa. Wenzetu maendeleo yanakuja juu.
Tunaomba sana ndugu zetu mliokuja hapa leo, fanyeni maneno ya haki, tusizungumane. Wamekuwepo wanayozungumzaga mambo ya kwamba jamani, tunakuja kufanya kitu fulani, tunasikiaga kauli lakini sio vitendo. Kwa hiyo kwa ahadi zako mwanangu, mimi kwa uzee wangu huu nakusikiliza na nakutizama kwa macho mawili. Kama kweli utatekeleza haya, utakuwa umetuweka katika njia nzuri na utasema serikali ya Mama Samia imetukomboa. Lakini Uleling'ombe ni sehemu ya shida.
Na shida kubwa, tatizo linakuwa ni kwa ajili ya barabara. Kila kiongozi naye tunayemwambia atasimama, lakini hasimami kwenye mpango wa barabara. Tunaomba msimamie barabara. Wananchi wa Uleling'ombe tunashindwa kuwa na maendeleo ya kutosha, vipato vya kupitia kichwani, hiyo sio vipato vya msingi kwa mwanadamu wa kisasa. Hivi kweli kwenda na punda ni maisha ya kipato hii? Hapa sisi tunaonekana kama ni watu wa wapi, hatuelewi. Lakini kama mmetuelewa, tunaomba haya mambo, umeweka ahadi yako kwamba baada ya siku 3 tunasubiri ahadi yako siku 3. Ukifanya hayo basi na Mwenyezi Mungu atakujalia inshallah.
Kwa sababu Uleling'ombe ni nchi yenye neema. Mungu ameipa hazina kubwa. Kuna msitu wa Ukwiva wenye bioanuwai nyingi, una mito zaidi ya 11, vyanzo vya mito ambavyo vinaenda. Ukizungumza Rufiji lazima unazungumza Uleling'ombe, ukizungumza Wami utazungumza Uleling'ombe. Vyanzo vyote vinatoka kwenye msitu huu, lakini ni kata ambaye haina barabara. Hiyo misitu inatunzwaje sasa? Chakula kinachokwenda Morogoro, Dar es Salaam na Dodoma kinatoka Uleling'ombe, lakini kinasafiri kwa shida. Kwa sasa tungeomba swala hili lichukuliwe kwa makini. Tunaamini kwamba serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iko makini.
Baadhi wakaeleza namna ubovu wa barabara hiyo ulivyoacha makovu katika familia zao.
Siwezi kurudia rudia yale wanayesema wenzangu. Kilio chetu ni kikubwa cha barabara. Tumepoteza nguvu kazi nyingi, wakiwemo wamama wajawazito. Hatufikiwi na ambulance ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walisema ni lazima ifike kila sehemu, lakini kwetu toka dunia iumbwe haijawahi kufika ambulance. Ndio maana tulikuwa tunajiuliza kwamba sisi ni Watanzania wa wapi. Lakini tu nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, mmetukumbuka leo. Ninavyosema hivi najisikia kama ni ajabu na ninatetemeka. Tushukuru tu kwamba hali yetu ni ngumu. Waliofiwa wote kwa niaba yao kupitia serikali ya sasa iliyotukumbuka sasa, naomba poleni wananchi kwa niaba, kwa sababu tumepoteza wajawazito wengi na tumeendelea kuzalilika. Sisi wanaume tunabeba machela mama mjamzito, mkifika njiani wanasema pisheni wa baba, huyu anajifungua, tunaanza kukimbia, tunagongana, mnatakiwa mkunga sogee, mama anaanza kuzalishwa njiani. Sasa sisi tulisema kwani sisi sio Watanzania? Kwa kweli tumezalilika sana kwa kubeba uchungu na mwanza mama njiani, na sisi wanaume lazima mkimbie kwanza kidogo, anasema mrudi. Wamepoteza uhai sana, tunashukuru sana, poleni. Na mimi najipa pole kwa sababu imenitokea kwenye ukoo wetu.
Habari hii inaleta matumaini mapya kwa jamii na ni hatua muhimu kuelekea maendeleo endelevu katika eneo hilo. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.